Za kuhakikisha wananchi wetu wanasafiri kwa usalama katika mkoa wetu wa Dodoma. Katika operesheni yetu tuliyofanya, tumeingia ndani ya hili gari, tumelikuta hili gari lina mizigo. Sasa bahati mbaya, endapo itatokea ajali yoyote hata ndogo kiasi gani, hii mizigo inakuwa ni chanzo kikubwa cha kupiga abiria, unaweza ukakuta inasababisha maafa. Kwa hiyo juu ya hili basi tutachukua hatua kali sana, ikiwemo hii mizigo kushushwa, iingizwe chini ya buti, kama imejaa itasafirishwa kwa njia nyingine, ili gari hii iendelee na safari. Hebu muite dereva wa gari hili hapa. Niko hapo pale. Dereva, kwa nini mnafanya hivi jamani?
Dereva pita pita. Pita dereva.
Dereva pita. Hii hatari sana. Kama mmeamua kumpakia mzigo, si mjenge huko, mjenge huko.
Wangenunua trela afande, wafunge trela.
Au ununue trela ufunge. Sasa huu mzigo huu itabidi muushushe. Gari haizidi mizani. Hii sio gari ya mzigo. Huu mzigo itabidi muushushe. Mkishashusha muutafutie gari nyingine uende kwa usalama, na nyie ndio muondoke, tuwachukulie hatua. Lakini mzigo wote ushuke, au sio? Yakitokea madhara tu kidogo, huu mzigo utaleta athari kubwa sana. Wewe ulioni hilo? Abiria nyie hamlioni hilo?
Tunaliona.
Mnaliona eh? Hawa wanaangalia kipato, hawaangalii usalama wa watu. Sasa hii ni changamoto. Hii ni nini? Ni changamoto. Na jeshi la polisi kazi yake ni kuangalia usalama wa watu pamoja na mali zao, pamoja na usalama wa watu ni pamoja na afya za watu, au sio? Si ndio jamani?
Raia na mali zao.
Kwa hiyo maelekezo yangu, mzigo ushushwe, utatafutiwa usafiri au gari lingine. Kwenye buti vipi? Mzigo umejaa? Sasa hii itabidi ushushwe, utasafirishwa kwa njia zingine, gari iondoke tu na ikiwa imebeba abiria tu.
Kati za mizigo ulipiga?
Tumeelewana bwana? Haya, nataka utekelezaji wa hilo. Rumishaeli, simamia.